Ndani ya siku 90 tunataka haya majengo yakamilike, kwa sababu maeneo mengine tunatumia mpaka tunafanya kazi mpaka miezi 4, miezi 5, lakini kwa kutumia mafundi, lakini hapa kwa sababu tuna kikosi maalum cha SUMA JKT, imani yangu hii kazi itaenda haraka iwezekanavyo. Itapofika tarehe 17 mwezi wa ngapi? Wa pili, tunatarajia majengo haya muda wote yatakuwa yamekamilika. Hata ikimpendeza Mheshimiwa Rais, tutamuomba hata kwa helicopter atakuja huku aje kuangalia sasa kazi ilivyofanyika. Kwa hiyo imani yangu kwamba hapa kazi itakuwa hakuna chochote cha faje cha kukwamia.
Katika ujenzi wa miundombinu ya majengo katika kituo cha afya Bwisya, majengo yafuatayo yanatarajiwa kujengwa: jengo la wagonjwa wa nje OPD, wodi ya watoto, wodi ya wanawake, wodi ya wanaume, nyumba mbili za watumishi ambayo ni 2 in 1, jengo la mionzi, jengo la kufulia na ujenzi wa njia za kupitia ambao ni walkway, pamoja na tenki la kuhifadhi maji. Kiasi cha fedha zilizotolewa ni Tanzania shillings milioni 856,122,400. Kiasi cha fedha kilichotumika mpaka hapa saizi tulipo na unua material yote mpaka kwenye substructure milioni 95,788,735. Kiasi cha fedha kilichopo milioni 760,333,665. Hali ya utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa kituo. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatekeleza mradi wa ujenzi wa miundombinu ya kituo cha afya cha Bwisya kwa kutumia mafundi local fundis. Majengo yafuatayo yaliyotajwa ili kujengwa: wagonjwa wa nje OPD, wodi ya watoto, wodi ya wanawake, wodi ya wanaume, nyumba mbili za watumishi, jengo la mionzi, jengo la kufulia, ujenzi wa njia ambayo ni walkway, tenki la maji.
Tutapata kituo chenye hadhi ya hospitali na nini ya wilaya, na change ikibaki utatuambia hiyo change itakayobaki hapa wakati tumemaliza. Maana mimi wakuu wangu wa mikoa na wapima kwa utendaji wao wa kazi. Jana nilikuwa Manyara, mkuu wa mkoa wa Manyara amejenga jengo la ghorofa lile tatu karibuni la hospitali ile ya rufaa ya mkoa, ametumia 1.6 bilioni, ambao jengo kama lile kama zamani zaidi ingetumia zaidi ya shilingi bilioni 3.5. Na hapa ndugu yangu Mongella, ninaamini haya maujiza aliyoanza kuyafanya tokea jana mpaka leo, tunaona nani meli inashusha. Ninaamini hapa tutapata kituo na change itabaki kwa kuboresha zaidi sekta ya afya katika wilaya ya wapi? Ya Ukerewe. Kwa hiyo niwaombe wana Ukara tushirikiane kwa pamoja. Haya ni majengo ni ya kwetu, hayajawahi kutokea, ni majengo ya kwetu. Yakamilike. Mtu yoyote ambaye anataka kufanya ubadhirifu wa aina yoyote katika vifaa vinavyoletwa, tumuonyeshe kidole kwamba huyu hafanyi jambo sawa sawa. Asiturudishe nyuma mtu. Haya ni mapenzi ya Mheshimiwa Rais kwa wananchi wake. Asije akatokea mtu yoyote kusabotage, kuharibu mradi huu mkubwa. Huu ni mradi mkubwa sana ndugu zangu, kwa kisiwa hichi cha Ukara, cha Ukerewe, visiwa vya Ukerewe. Kwa mradi huu niseme ndio mradi mkubwa wa kwanza wa sekta ya afya tunautekeleza katika kipindi cha sasa hivi. Kwa hiyo tuusimamie vizuri. Na hapa mkuu wa mkoa ameniambia na hata fence itakuwepo. Inawezekana ile change inaenda katika fence kuna nini? Tupate kituo kizuri. Mkuu wa mkoa, mimi wewe nakufagilia siku zote. Kwa sababu nikijaga huku mimi sizeeki. Maana unaweza kuondoka sehemu nyingine kila kitu unakiangalia hovyo, kibovu, unakuwa na hasira, mtu kijana mzima unazeeka mapema. Watu wanakupa stress mapema, lakini hapa naona zero stress. Ukara oye! Kwa hiyo ndugu zangu wana Ukara, sasa serikali imejipanga kwenda kumaliza hili tatizo. Na kazi imeshaanza, tuweni ushirikiano. Vijana mtapata fursa ya kushiriki katika ujenzi, tushiriki kwa wema.
Mimi nikupongeze sana, unafanya kazi kubwa. Sisi wengine ambao tuko chini ya usimamizi wako Tunashuhudia. Mungu akusimamie, akulinde ili matarajio ya nchi yetu yaweze kufikiwa. Mheshimiwa Waziri, mimi nikuhakikishie, sitaki kusema mengi, kwamba maelekezo ya Rais sisi tulivyoyapokea na yale ambayo yalipitia kwako tunayafuata kama tulivyoelekezwa, na ndio maana unaona nimeunda kamati, na kamati hii nimeiunda kwa makusudi. Tulishirikiana na wenzangu Base Commander, tukapewa Lieutenant Masudi, tumepewa na watu wetu. Tunachokitegemea kutoka timu hii ni kwamba ndani ya siku 90 kazi hiyo imekamilika bila kisingizio cha aina yoyote. Lakini la pili, kusitokee hata msumari mmoja ukapotea. Lieutenant anajua maelekezo aliyopewa. Na kwa nini tumemweka yeye? Kwa sababu yeye ni rahisi sana kumdhibiti. Huyu utaratibu wake hauna mjadala, hauna baraza la madiwani, hauna rasi, hauna sijui baraza la wafanyakazi, hauna. Utaratibu wake uko wazi tu. Msumari umepotea, nyota inaondoka. Wa pili umepotea, nyota ya pili imeondoka, narudi uraiani. Kwa hiyo anajua, na sisi tumempa dhamana yote kwamba hata hawa raia wengine tuliomwengea kwenye kamati, kazi ni ya kwake. Akiwaacha wakambabaisha, inakula kwake, wala hatuna mtu mwingine wa kumuuliza. Lakini kubwa, wananchi wa Ukara wametoa ushirikiano sana, na maelekezo ya rais mwenyewe ni kwamba kazi hii mafundi wengi wawe wa Ukara, hata ikiwezekana wote, kasoro wale wa kuelekeza waliotoka JKT na wale wachache, lakini 100% ya wasaidizi itoke Ukara. Hayo ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na hilo ndio ambao tumewaelekeza hii timu inayokuja kusimamia. Kwa hiyo tunategemea hilo litafuatwa. Ndugu zangu wana Ukara, sharti ni moja tu, uadilifu. Kwenye miradi hii sisi ni mashuhuda, maofisini kwetu malalamiko ni makubwa sana, hata kwenye miradi ya barabara unakuta tunatetea wananchi wahusishwe, lakini unakuta kwenye miradi ya barabara wananchi hao ndio wezi wa mafuta wa kwanza kwenye malori. Sasa uzuri wa askari hao, mtakuja kutulalamikia bure, kwa sababu tutakuta wavuruga, mmechanganyikiwa, msitulaumu.
Tulipopata ajali ya MV Nyerere tarehe 20 mwezi wa 9, na mimi ni mmoja wapo nilikuwemo kwenye ajali hiyo, nilinusurika na pia tulipoteza ndugu wengi kwenye ajali hiyo, lakini Rais alituunga sana mkono, tuliungana na serikali kwa ujumla katika majonzi yote hadi siku ya mazishi kuwasindikiza wenzetu. Waziri mkuu alikuja kwa niaba ya rais, watu wa Ukara na Ukerewe nzima tulikuwa na matumaini na rais wetu, tukajua yuko karibu na sisi. Tunamshukuru kwa hilo na aendelee kuwa na moyo huo na Mungu amjalie. Na ilivyotangazwa siku ya kuanua matanga, wakasema kwamba hela zilizobaki watakuja kujenga hodi la wanaume, la watoto na akina mama. Kwa kweli watu wa Ukara tuliendelea kufurahi, tukajua rais anatujali na anajali wapiga kura wake. Na mimi nafurahi sana. Juzi nilivyosikia kwamba meli imefika huku usiku, jana nikawaya asubuhi nikaja kuiangalia meli, nikakuta kuna mifuko ya simenti, kuna tofali, kuna kokoto. Wanajeshi walikuja nazo wakatafuta vibarua wakaanza kusomba tofali, na mimi jana nilifanya hilo zoezi la kushiriki kusomba tofali, nikawa nasaidia kushusha hapo tofali asubuhi mpaka jioni. Nilitoka hapa saa 12 kwa ajili ya kumuunga rais wetu mkono kwa juhudi anazozifanya.